Kiswahili ya Radio Télévision Ngoma ya Kivu, ujambo mpendelevu, taarifa ambayo itakuwa ikizungumzia 75% kuhusu hali ya maadhibisho katika Kongo ya Kidemokrasia, hususan katika jimbo la Kivu Kusini. Tumeanza katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nafasi ambako uchaguzi utaendeshwa ya maliwali katika majimbo 13 tarehe 3 Disemba, hatua iliyotangazwa na Tume Huru la Uchaguzi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika majimbo hizo maliwali wamekuwa wakiondolewa na bunge katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hao jimbo 13 itaendeshwa tarehe 3 Disemba. Wamepewa agizo kutoka wakuu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kuendesha. Kati yazo pameripotiwa pia jimbo la Maniema na penginepo nafasi ambako vurugu yamekuwa yakionekana. Na pia katika habari zingine ni kwamba swali kadhaa zimekuwa zikisemeka katika baraza la mawaziri ambaye ameendesha Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi ni tariki 22 kwa mwezi wa 10 mwaka wa 2021, swala ambazo zinakuwa zikizungumzia mambo na pia changamoto katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wengi husubiri hatua ambazo zitachukuliwa. Itakuwa ni wakati wa ripoti ya baraza la mawaziri na ambayo itakuwa ni siku ya 6 tarehe 13 kwa mwezi wa 10 mwaka wa 2021. Habari zingine ni kwamba walimu katika jimbo la Kivu Kusini wamebaki na msimamo ya kutorudi shuleni. Hao wameyasema katika mkutano mkuu ambao wameendesha, imekuwa ni tarehe 12 mwezi wa 10 2021 kunako shule Tumaini.
Mnamo kikao kisichokuwa cha kawaida ambacho walimu waliendesha kunako shule Tumaini hii siku ya 5/22, hawa husema kwamba wanashangaa na matamshi ya mwenzao Mulomba ambaye alisema mambo yasiyokuwa na busara na yale yanamtazama yeye mwenyewe. Wanashangaa kuona sindiketi ya Kinshasa ambapo walimu wanapokea vizuri na wajali wenzao wanaokuwa mnamo matarafa ama wale wanaokuwa na karo nyipya. Ndiyo maana hatua ya kuondoa mgomo itatoka mnamo kikao kisichokuwa cha kawaida na sio mahala pengine. Mmoja wao ambaye ni Tadezi Rumana, mratibu msaidizi kwa muda wa Sinekate, alieleza.
Sisi walimu wa Sud Kivu tunakumbusha kama tuko mu grève sababu tunateseka na zone salariale. Ya pili, tuko na walimu wengi ambao hawalipwi katika masomo zetu na ambao hawako Kinshasa. Ya tatu, mutuelle de santé haianza tumika hapa kwetu Sud Kivu. Na ya nne, tungali tunaomba watulipe deuxième na troisième palier kama vile mapatano pamoja na gouvernement yetu. Kuona yote yenye imetangulia, tunasema ya kwamba sisi walimu wa Sud Kivu tungali katika mgomo na tunaendelea katika mgomo wetu. Vyenye Mulomba alisema vinamhusu yeye peke yake. Kwa Sud Kivu, grève ama mgomo ilianzia kwa Assemblée Générale na itaisha kwa Assemblée Générale.
Kwa ukumbusho, walimu mkoani Kivu ya Kusini walikuwa wanapanga kupiga goti kunako bunge jimboni hii tarehe 22 Oktoba ili waweze kupana buku la mahitaji pamoja na kuomba kuchaguliwa kipengele cha haki ya walimu ambacho kitawatetea kwa ajili ya kuwachukua gharama kiafya na kuboresha hali ya mishahara.
Katika tu habari za maadhibisho katika jimbo la Kivu Kusini, shirika la raia yatarajia kuendesha maandamano siku ya pili tariki 16 kwa mwezi wa 10. Chanzo ni kwa ajili ya kuomba wapate suluhisho ili watoto wapate kurudi shuleni. Imekuwa ni katika mkutano ambao wameendesha hii tariki 12 mwezi wa 10 2021 kini ya maandamano na ambao wataendesha Adrien Zawadi ambaye ni kiongozi wa shirika la raia.
Wote tunapenda watoto wetu waende shuleni mbio iwezekanavyo, wasiweze kukuwa wa victime wa hiyo mapombe yenye kulevya, wasiweze kuwa wa victime ya hiyo maholoma magroupe arme. Kwa hiyo ili watoto waweze kwenda shuleni, inabidi serikali iweze kusikilizana Na walimu ili waweze kurudia mbio iwezekanavyo shuleni na watoto wasome. Na kwa hiyo imeonekana kwamba sisi tuna sapoti gratuite, il faut gratuite. Wazazi wote wamesema kwamba hawako tena tayari kulipa prime, na walimu nao wamesema kwamba hawako tayari kupokea prime. Kumbe inabidi serikali iweze kujitahidi na kusikilizana na walimu ili waweze kupata suluhisho na watoto warudie shuleni.
Na pia katika sekta ya maadhibisho, vurugu yaonekana kuripotiwa katika jimbo la Kivu Kusini. Wengi walimu ambao tayari wamefariki wameendelea kupewa marupurupu ya serikali, wengine ambao pia kwa wakati kama na huu wamekuwa wakionekana kama vile walimu ila hawafahamike. Mambo imekuwa chungu tele, ndio kwa maana Sekope imeandaa commission ambayo itatuma ili kuchunguza hali ya vurugu inakuwa namna gani na kuibia katika sekta hiyo.
Hatua hiyo itafuatiliwa vizuri ili kutuma watu uwanjani waweze kupekua vizuri masuala ya malipo dhidi ya walimu. Kiongozi huyu wa Sekope mkoani Kivu ya Kusini ya kwanza, Leonard Mihalo, anabaini ya kwamba manyanga mengi inakuwa ikiripotiwa mnamo sekta hiyo, ikiwemo walimu wanaopokea bila kutumika. Wengine tayari wameshafariki lakini bado majina yao yanakuwa kunako listi za malipo, na wengine wanapokea pesa za serikali kimagendo. Kwa nafasi hiyo, kiongozi huyo wa Sekope Leonard Mihalo Mulenda anaalika viongozi wa sekta zote za majifunzo kukolabo na watakaotuma uwanjani ili kazi iweze kuwa rahisi. Kwa ukumbusho, walimu wengi wanaojumuika mnamo miungano ya walimu na masindiketi wameamua kuendelea na mgomo walioanza tangu Oktoba 4 mwaka tulimo, wakati ilikuwa tarehe ya kufungua milango ya shule, hadi pale ambapo serikali itajibu malalamiko yao, ikiwemo gharama zichukuliwa za wenzao wanaokuwa na karo nyipya na kuondoa kuoneana katika malipo isiyokuwa sahihi.
Habari za usalama ni kwamba mapambano makali yameripotiwa toka tarehe 11 eneo za Mikenge, nafasi ambako muungano inayokuwa ikiongozwa na Makanika inajumisha Twirwaneho pamoja na Ngumino wameshambulia ngome za kijeshi. Jeshi yazungumzia kuhusu wawili ambao wamejeruhiwa kati yao, ila moja ambaye amekuwa ni wa Ngumino ameuawa katika mapambano hiyo, na jeshi lasema ya kwamba kwa sasa hali yaonekana kuwa nzuri kisha hali ambao wamekuwa wakiendesha kwa kuwasaka wanamgambo ambao wameendesha utata hiyo. And katika nyanja za juu tunakuwa jimboni Kivu Kusini. Mwisho ya taarifa hizi za habari. Weekend njema pamoja na RTNK. Baki mwaminifu na kokote na televisheni Ngoma ya Kivu.